Unaiona Yanga kwenda kupindua meza Tunisia kwenye mechi ya marudiano dhidi ya Club Africain?
Inawezekana. Mpira unadunda bro, inawezekana. Wakijipanga vizuri wanaweza kupindua meza. Wakijiamini. Lakini nafikiri Yanga mashindano yanashinda. Lakini kwa timu kama timu pale mpira hujaisha. Yanga bado wako vizuri sana kwa pale.
Mpira haujaisha.
Mpira haujaisha bro.
Wananchi wawe na imani.
Yaani wawe na imani na timu yao. Na waende kule wakaamue kusema kwamba sisi tunataka matokeo. Wana timu nzuri ambayo wachezaji, baadhi ya wachezaji wazuri wa kufanya matokeo, lakini kama wao binafsi kama unaona wenyewe wapenzi washaanza kupiga kelele, wengine wanachana jezi. Sasa imani ishatoka kwa sababu wanafikiria ile mechi ya Sudani walitoa draw 1-1 kwenda kule wakafunga goli moja. Lakini game hii bado 0-0, wakaenda kupata draw 1-1 sio wanaenda.
Wapo ambao wanaamini kwamba Yanga na kikosi kizuri na wachezaji wazuri kuizidi Simba Sports Club. Lakini inakuwaje Simba Sports Club inafaulu kimataifa na Yanga inafeli?
Yanga wachezaji wazuri ndani, wachezaji wa sabu wote wachezaji wazuri, lakini sio mashindano ya kimataifa. Mashindano ya kimataifa.
Wa ndani hapa
Yanga Yanga
Kwani wa Simba si wale wale wanaocheza ligi hapa na ndio wale wanaocheza kimataifa, na Yanga si ndio wale wale?
Mchezaji wa Simba mwenye umri mkubwa wa nje,
Mwenye umri mkubwa, mwenye mwili mkubwa,
mwenye umri mkubwa wa nje
Chama,
labda Chama, lakini wengine wote wana 23, 24, 25.
Onyango.
Nasema labda Chama. Onyango huyo. Onyango ni kwanza Onyango sawa, unaweza kusema na Onyango naye.
Onyango nalingana nayo.
Sawa, lakini afiki miaka 28.
Zidi.
Hapana, afiki miaka 28.
Bro.
Mimi niko vizuri. Mimi sasa hivi na 48.
28.
Mimi sasa hivi niko na 48.
Sema Onyango na kamati ya 50.
Ah, haiwezekani. Sasa muona kazi aliyofanya? Kazi aliyofanya umeona? Lakini sasa Yanga kuna Yanga wachezaji wao sio wa kuamua mechi za kimataifa. Kwa sababu kwenye kimataifa washacheza sana, washafeli. Si ushaelewa? Wachezaji wazuri kwa ligi kuu ya ndani.
Kwa ndani sawa.
Ndani wako vizuri.
Nje
na kwa nje ni ngumu sana.
Kwa Simba watakosema kwamba Simba ni giant kwenye nchi yetu hapa Tanzania sasa. Hilo linadhihirisha wazi. Ataendelea kuwabeba ndugu zake hapa miaka yote kupeleka wanne wanne kule.
Simba wataendelea sana kwa sababu Simba wametoka kule kwenye lawama. Wameenda kwenye ushindani. Umeona hata rais wao CEO wa Simba alitoka kwenda akajifunza vitu vingi, kaenda Sudani, akaenda Morocco, kaenda South Africa, kaenda Misri, kaenda kukutana na watu ambao wanajua mpira, wameelekeza mpira ndio wafanye. Kwa hiyo Simba kule sasa hivi kwenye lawama, nashukuru mpaka wapenzi wao wa Simba nao wametoka kwenye lawama sasa hivi. Yaani nao wanaangalia timu ikipata matokeo mabovu wanakubali. Timu ikishinda wanakubali. Sasa Yanga bado, yani Yanga bado wakipata matokeo mabovu wanaanza lawama. Wanatakiwa mwanzo wajifunze kwa Simba. Ingawa hawataki kujifunza kwa Simba. Wakijifunza kwa Simba Yanga wataenda vizuri.
Watajifunza vipi kwa nani yako? Mpinzani wako sasa atakudharau?
Bro, nafikiri hata unapofanya kazi umejifunza vitu vingi kwa watu wengine. Ingawa sio lazima ujionyeshe umejifunza. Hata ukikifuata kile cha mtu alichokifanya ukikifanyie kazi wewe mwenyewe binafsi.
Wewe unataka useme kwamba viongozi wakaonene, viongozi wa huko wakaonane na viongozi wa huko. Wakasema nyewe mnafanyaje fanyaje bwana?
Wakishindwa hilo, waangalie sisi Simba wanafanyaje. Au nao watoke. Simba walitoka wakaenda Misri. Baba aenda Misri, aenda Morocco, alienda mpaka South Africa.
Ya Harris akakutana na Barbara kweli amwombe ushauri kwamba bwana mnafanyaje ndugu zetu, tuelekezeni.
Ukiwa mtu wa mpira utakubali. Lakini kama sio mtu wa mpira usikubali. Rais wa Yanga sio mtu wa mpira.
Acha masia.
Sio mtu wa mpira.
Kwa nini sio mtu wa
Sio mtu wa mpira. Yule mtu wa yaani ni ile unajua GSM ni kampuni eh.
Sasa kaingiaje?
Unajua kuna vitu vingine sio lazima uviongee sana. Wao wanajua jinsi gani kaingia pale, akafanya nini. Lakini umeona alimtoa Msola. Mbona wakati Msola timu ilikuwa vizuri? Alikuwa Msola pale. Alikuwa timu iko vizuri. Kuna na Yanga kuna watu wengi wanaojua mpira. Ila kwa sababu wao wameamua kumweka mtu kuisimamia timu sawa. Ila kama wanaamua watafute watu, Yanga wapo wa kuongoza timu. Ila kama kwa sababu wameamua wa kuongoza wa kuwasimamia ndio Engineer Said, engineer mtu wa kuwasimamia, lakini sio kuwaongoza.
Nimesikia jana wananchi wanakuambia huyu rais yenyewe pia si kama tumuelewi hivi. Wananchi hao.
Ukiangalia hata mechi zao, Simba juzi walicheza na Azam. Makamu wa rais wa Yanga anashangilia goli, anapiga makofi kwa jukwani. Wakati ana mechi ya kimataifa na wa Tunisia. Yaani kwa wao wanaangalia matokeo ya Simba, hawaangalii matokeo yao. Umeona kichokosti? Ndio kwamba viongozi wa Yanga sio watu wa mpira.
Yaani wamewekwa tu pale. Wangopo tu mpira usingemuona jukwaa la Azam wanashangilia. Wangopo wako busy mwezi mzima au wiki zote hizi wako busy na kuandaa timu yao kwa ajili ya mechi, mashindano ya kimataifa. Lakini walifeli.
Bwana Albert Waziri, kama tumalize.
Mimi nashukuru na kwa uzalendo naombea Yanga waende kule.
Kwanza Alberto Spili kwanza. Tumempiga, umeongea kama mchambuzi. Lakini tunajua pia mchambuzi ana moyo bwana. Mchambuzi ana upande wake bwana, au sio? Kama mtu weke wazi hapa. Unaona umeongea sana hivi, hebu tuongee. Hebu tuweke wazi.
Kwa mimi bana ni mnyama.
Wewe ni mnyama.
Mimi naitwa Alberto.
Ah, kumbe.
Lakini kwenye mashindano ya kimataifa hata game ya Yanga jana nimeangalia dakika 90 nafikiri. Nilikuwa naombea Yanga wapate matokeo. Kiukweli kabisa nilikuwa naombea Yanga wapate matokeo, timu ziwe nyingi. Yani tusionekane wanyonge, yani kwamba ni timu za nje zifikirie kwamba Tanzania kuna timu moja tu. Yaani timu ya nje ikija kucheza hapa wao wanaogopa, kutana na Azam waogope, kutana na Mtibwa waogope, kutana na Yanga waogope, kutana na Simba waogope, kutana na Lipuli, si na timu zote waogope. Lakini sasa isionekane kwamba kule timu gani? Yanga tunaenda kupita. Yaani kwamba wanahofia Simba tu. Hapana.
Bwana Albert Glan.
Nashukuru sana. Sasa kubwa kingine ambacho mashabiki wakijui, kocha, kila kocha anakuwa na mfumo wake. Labda nafikiri kocha yeye kafikiria kwamba ile timu aliyoipanga ndio kwamba itampa matokeo. Labda kwa kumpanga Kisinda, kwa kumpanga Morrison, yani wachezaji waliopanga yeye ndio watampa matokeo. Lakini mashabiki wanafikiri kwamba wale wachezaji waliopangwa sio kuwapa matokeo, kwamba kuna wachezaji ambao wangepangwa wangeipa timu matokeo. Lakini yote kwa yote ni kwamba kila kocha ana mfumo wake na lazima wakubali mfumo wa kocha. Labda tuseme mimi labda mbinu zilikataa za kocha, kama timu ingeshinda wangefurahia sana, wangeshangilia. Lakini kwa sababu timu imepata matokeo asi ambao kuyategemea kuyapata, ndio unaona wanapiga kelele. Lakini kama timu ingepata matokeo, wapenzi na mashabiki wangeshangilia sana. Lakini yote kwa yote, Yanga wana wachezaji wazuri sana. Nafikiri kuna wachezaji kama kina Mbundo, kina Nkane, kina Farid Mussa ambao kama labda wangeanza, vijana ambao wana damu wanakimbia. Nafikiri labda wangewapa matokeo mazuri. Lakini sasa kocha naye anakuwa na mfumo wake na anakuwa na mipango yake. Sasa yote kwa yote tumwachie kocha mwenyewe na benchi lake la ufundi na wachezaji wake.
Nimesikia mashabiki wanalalamika kwa Morrison, wanakuambia kwamba Morrison kwa nini kacheza dakika nyingi? Wanakuambia Morrison wengine alistahili kuingia kipindi cha pili tena mwishoni. Hii unaweza kuizungumziaje kwa Morrison na kiwango chake?
Morrison ni mchezaji mzuri sana. Mchezaji mzuri.
Mbinu Yanga, mbinu yake ni ligi kuu tu. Kwenye michuano ya kimataifa mbinu hana. Kwa hiyo muda wake wa kuondoka umefika, kwa sababu sisi hatuhitaji tena ligi. Kwenye ligi tunajiweza, tunataka sasa hivi kimataifa. Kwa hiyo ameshindwa kule ambako wananchi wanapataka, kwa hiyo ni nafasi ya yeye kuwaachia Yanga timu yao. Maneno hayo ambayo yanatoka kwa mashabiki, Bro Alberto, wewe unaweza ukayazungumziaje mashabiki wa Yanga?
Kwa Nabi nafikiri kweli mechi za kimataifa zinamsumbua, kwa sababu mechi zote alizocheza nafikiri matokeo aliyopata, ukiacha zile za pre-season, mechi za majaribio, mechi za ile mechi yao ya ufunguzi au siku ya wananchi, zote kapoteza. Zaidi ya mechi ile wacheza na wale wa Sudani wale, ndio mechi ambazo Nabi alipata matokeo. Sasa na ile timu sio kusema timu kubwa sana ya kusema ndio kipimo kikubwa. Kipimo cha kwanza cha Nabi kwenye mashindano yao ni Al Ahly, lakini umeona naye pale alifeli. Alishindwa kupata matokeo mazuri Dar es Salaam, akashindwa kupata matokeo kule Sudani. Kaja mechi hii kashindwa kupata matokeo. Kwa hiyo inawezekana wao wanaweza kawa kweli wanasema kwamba Nabi ana mbinu zake labda ni za ligi kuu tu, sio za Champions au sio shirikisho. Lakini je, mfumo anaotumia wachezaji wanauelewa? Labda yeye anachokiamini wachezaji hawakiwezi. Anachokiamini yeye mfumo wake, anaamini kwamba ni mfumo bora, lakini sasa wachezaji labda nao wanamfanya kwamba aonekane sio kocha mzuri au sio kocha wa mashindano makubwa. Yote kwa yote wanatakiwa muangalie kocha wao, ndio kocha wao ambao wanaye.
Kwa hiyo huu muda sasa wa Nabi kuiacha Yanga na kwenda kutafuta changamoto kwenye timu nyingine
inategemea na uongozi wa Yanga, kwa sababu Nabi analipwa na Yanga na viongozi,
kwa sababu zikashindwa kutimiza kile ambacho wana Yanga walikuwa wanakihitaji.
Wao kama mashabiki, hata mashabiki watasema Nabi aondoke. Sasa umeona? Sasa ligi kuu ndio wao wanasema kwamba Nabi anaimudu. Wamwache amalize ligi.
Wanakuambia sisi hatujasajili wachezaji kwa ajili ya kucheza ligi kuu. Hatukumleta Aziz Ki, hatukumrudisha Kisinda, hatukumleta Juma Shabani wala Diarra kwa sababu ya ligi kuu. Tumewasajili wachezaji hao kwa pesa nyingi sana ili mradi kuhakikisha tunafanya vizuri kimataifa.
Yanga kama wamepata hasara sana kwa kikosi ambacho wamekisajili msimu huu, kwa sababu matarajio yao yalikuwa tofauti na hapa ambapo wapo sasa hivi.
Hasara Yanga wanaipata. Wana wachezaji wengi sana wa kigeni na pia wanalipa hela nyingi sana, lakini sio wachezaji wa kuwapa matokeo. Wachezaji wengi nafikiri uwezo wao umeisha. Wachezaji wengi uwezo umeisha. La Aziz Ki ni mchezaji mzuri, Mayele mchezaji mzuri, lakini sio wote wachezaji geni ambao kwa Yanga ni wachezaji wazuri. Yaani wachezaji ambao kwenye timu walizokuwa wanacheza wametolewa, yaani wengine wameachwa, wengine wametolewa hata kwa mkopo, umeona kwamba wameshaona kwamba uwezo wao wao sio wachezaji wazuri. Sasa Yanga wamewapokea, ndio timu yao. Wanatakiwa wasupport timu yao.